Ni mechi ambayo sioni kama ufundi una nafasi sana, mfumo sijui, sioni kama una nafasi. Ni mechi ambayo naona hamasa ina nafasi kubwa ya wale wachezaji. Wachezaji waamue kusema leo tunataka kufuzu robo finali kwa mara ya pili mfululizo, tuandike historia. Kwa leo tunaenda kucheza kwa kujitoa sana. Hiyo peke yake ndio inatosha. Na recall mechi ya Yanga na CR Belouizdad ni mechi ambayo sikuona mfumo umecheza kwa nafasi kubwa. Ni wachezaji tu walikuwa wanataka kufika goli la Belouizdad muda wote, ku keep pressure. Yaani mpira ulikuwa unaenda kwa namna yoyote. Na ndio maana kuna muda alikuwa na press, wanafanya makosa Belouizdad, Pacome anaenda na assist, Musonda anafunga. Wanakaa vibaya, Azizi anawaadhibu. Mpaka Gede anakuja anawafunga baadaye. Kwa ile pressure kuna namna inamuogopesha opponent. Na haiwi swala la mfumo sana, kwa sababu ni mechi ambayo mchezaji anaona, utaji kumpa details nyingi, unaweza kumuongezea pressure. Kwa hiyo kwenye hizi basics ambazo wanacheza Yanga wanafahamu mchezaji kujitoa tu. Ndio maana mechi ya Omdurman nilizungumza na nyinyi nikawaambia yule Khalid Aucho aseme anaitaka mechi, mliona. Nilimwambia Pacome akisema anaitaka mechi, Stefan Azizi awe anashuti mbali na goli ikapatikana kweli kwa kushuti. Wachezaji wa Yanga unaona walijitoa sana. Sasa mechi ya MC Alger sioni kama ni mechi ya mbinu mbinu sana. Ni wale wachezaji waingie na uso wa kazi. Basi naona nafasi yao kumfunga MC Alger ipo kubwa kabisa, na nafasi yao kutinga robo finali naiona ipo kubwa kabisa. Yaani naona Yanga kabisa kama ameshaingia kwa sababu tu ya kuimaliza mechi ya Omdurman. Kwa sababu ange draw kule mahesabu yangeharibika, kwa sababu mwenzao alishashinda, angekuwa na alama 5, angelazimika kuja kucheza na MC Alger tena amfunge goli 3, ingekuwa story ya tofauti. Lakini kama kila kitu kitabaki kama kwenye basic ilivyo, naona Yanga anafuzu mapema hiyo mechi.
Tukimwangazia Prince Mpumelelo Dube, kuna baadhi ya watu wanakuambia kama vile mfumo umeweza kumkataa Young Africans pale mpaka wakati huu. Wengine wanakuambia sasa hivi Prince Dube yani sio bora sana kama alivyokuwepo Joseph Guede, yani kama vile Joseph Guede kuondoka kwake Young Africans ilikuwa ni kama makosa ya kumuingiza Prince Mpumelelo Dube kwa nafasi ile.
Swala la mfumo hapana, nakataa. Nakataa kwa ushahidi. Prince Dube tokea pre-season imeanza msimu 2024-25 mpaka mechi ya Al Hilal Omdurman, Prince Dube ametengenezewa nafasi 50. 1 2 3 50. Nafasi 9 tu amezifunga magoli. Nafasi 41 hajaweza kuzifunga. Huyu mtu mfumo humfai. Huyu mtu mfumo unamfaa, ndio maana anakaa kwenye nafasi, ndio maana anapata huduma hiyo. Yeye kuconvert ndio imekuwa shughuli. Kwenye ligi ana magoli 5. Pre-season alikuwa na magoli yake 4. Kafunga Ngao ya Jamii, kafunga zile mechi za South Africa. Kwa hiyo huyu mchezaji ana shida ya kuscore. Na mimi nisema kuhusu Dube. Dube hiki anachokifanya, Azam alikuwa anakifanya hivi hivi kutokuwa clinical. Azam nani anatazama? Azam ina pressure gani? Prince Dube watu wakawa wanamuona kwenye matukio makubwa, hususan mechi za Simba alikuwa anawafunga sana. Kafunga sana mara 4 na magoli very extraordinary. Kwa hiyo pale watu wakamweka kwenye daraja ambalo huenda Dube hayupo. Nikimrate Prince Dube out of 10, ni striker ambaye nampa 5.5 ya 10 Prince Dube. Sio yule ambaye unaweza kusema ni Mayele ambaye unaweza kumrate kwenye 8 huko kuendelea. Mayele amekuwa top scorer wa michuano ya Confederation. Hiyo level sio ya kawaida. Amekuwa top scorer na hapa kwenye ligi yetu pia. Amepata na Ntibazonkiza. Anaendelea kuprove Egypt. Amewahi kufunga hizi goli Kongo nyuma ya Baleke. Dube amewahi kufikisha magoli 14 mara moja. The rest anaishia kwenye 9, 7. Kuna msimu alikuwa anaumwa nadhani alifikisha 4 sijui. Basi hata huko kwa alipotoka. Kwa hiyo inawezekana sisi Dube anatuteka sana na sana yake ya kucheza. Anakuja deep, ana touch nzuri, ana turn, ana penetrate, anarudi kwenye box, anafunga magoli ya video. Tunapenda ile na tunampa daraja hilo. Lakini mpaka hapa alipofikisha na miaka aliyokaa Tanzania 4 nadhani, Dube sio 10 over 10 striker. Tuna overrate. Na hivyo ameenda kwenye club kubwa, mategemeo yao yalikuwa makubwa, anazungumzwa kwa ukubwa, sakata la usajili limeshika kasi Tanzania, lakini Dube is not. Kuna striker yuko Singida anaitwa Elvis Rupia. Yule bwana amekuwa top scorer Kenya. Ondoa top scorer kwa magoli mengi aliyofunga 27 hayo. Amewahi kuwa second top scorer kwa magoli 18 ambayo Dube hajawahi kufika kwenye maisha yake ya mpira. Amewahi kuwa kwenye ile ligi, amefunga magoli 14. Yuko Tanzania msimu wa kwanza michezo michache amefunga magoli 4. Yuko leo Singida amefunga magoli 8. Is a leading top scorer mpaka tunavyoendelea. Hizo timu sio Simba wala sio Yanga. Anakaa kwenye nafasi, Anafunga kwa kichwa, kwa miguu. Mechi ya Simba tumeona alikuwa amelazimisha half chance tatu, amezicheza Kamara. Sasa striker kama yule ukimweka kwa viungo wale wa Yanga unaweza ka expect more, kwa sababu level yake ya kufinish ni kubwa. Tulishawahi kumuona Meddie Kagere hapa, alikuwa kiboko kweli kweli, mabao 25, 23, akafunga 22, baadaye ndo akaanza ku drop. Alivyo drop akafunga 7. Hapo ndo ame drop, ambapo kuna time Dube alikuwa kwenye form alifunga hayo 7. Kwa hiyo hiyo layer iko mbali. Kama anaweza kuniprove Dube afanye from today, na akiweza kukaa kwenye hiyo level, mimi nitakuja nitasema kwamba jamani, nishaikuwa na mtazamo huu wa Dube, kani prove wrong, ila kwa sasa ni striker wa 5.5 nje ya 10. Data zangu nimeziangalia, nimemwangalia Dube ya kutosha, yupo kwenye daraja hilo. Kinyume na hapo tuna overrate. Lazikana hizo mnavyo overrate na kwenda Yanga, usajili umezungumzwa, akikosa nafasi inajadiliwa, hizo pressure zinaendelea kumtafuna, lakini he's not in that level.
Baada ya muda mrefu sana kushuhudia mchezaji kuweza kusajiliwa katika kikosi cha Young Africans lakini kutoweza kucheza kutokana na madeni ambayo alikuwa anadaiwa pale. Baada ya kukamilisha madeni hayo, sasa hivi yuko rasmi kuweza kucheza. Namzungumzia Israel Mwenda. Natamani sana kufahamu ujio wa Israel Mwenda katika kikosi cha Young Africans, kutakuwa kuna mabadiliko yoyote ambayo kocha Ramovic atakuwa ameshajivunia kwa mchezaji huyu ambaye anaingia sasa hivi, ukilinganisha kuna mtu kama Clatous Chota Chama ambaye tukimwangalia kwenye kikosi ana prove kile ambacho wengi wanatamani kukiona, japokuwa bado hawajaridhika nacho, ni tofauti na kile ambacho walikuwa wanakiona kwa wapinzani wao.
Kwanza kabla sijajibu uwezo wa Israel Mwenda, nitoe habari ya Kachero ambayo siku zungumza kote. Kouassi Attohoula Yao anaumwa na nimepata ripoti kwamba possibility ya kufanyiwa upasuaji na matibabu yake yanaweza kumfanya akose msimu mzima.
Bench akasugua.
Kwa sababu anaumwa, kwa hiyo itabidi ajiuguze nje kwa muda mrefu. Moja ya sababu iliyofanya msajili Israel Mwenda. Israel Mwenda amepita Simba, ameishi kwenye pressure Simba na Yanga nadhani misimu miwili. Israel Mwenda amecheza michezo qualify kwa nia makundi, kocha akiwa Mgunda akiwa na form bora sana. Shomari Kapombe alikuwa ameumia, mnakumbuka. Mwenda tumeenda naye kufuzu AFCON. Hizo ni experience. Yanga wameona kwa level ya timu yetu nani ana experience hizi, wamemchukua Mwenda plus uwezo wake. Mwenda anasifika kwa uwezo mzuri wa kukaba, anasifika kwa uwezo wa kucheza kwa nguvu. Mwenda hajawahi kuwa na sifa bora ya kucross mipira kwenye box, ila ana sifa ya kuwa mpiga mipira iliyokufa ile free kicks. Sasa wao wametazama hivyo, wamempata, na ukizingatia Singida na Yanga wana mahusiano mazuri, imekuwa rahisi wao kumpata zaidi. Kwa hiyo leo ukisema eti umweke Israel Mwenda pembeni, utafute level yake na experience yake, huwezi kupata, kwa sababu Kibwana tayari yuko Yanga. Kwa hiyo ukisema mzao uende Azam, wana Nathaniel Chilambo ambaye ni bwana mdogo ndo anakuja vizuri, Lusajo Mwaikenda experience wise kwenye hizi timu kubwa na mashindano makubwa, Lusajo ndo anaingia sasa. Lakini kwingine huko una struggle kumpata. Kwa hiyo Yanga kumpata yule wametazama hivyo pia. Yeah, kwa hiyo hakuwa anacheza kwa sababu Yanga walikuwa bado hawajamaliza adhabu zao. Lakini nilipata taarifa za Kikachero kwamba wamelipa bilioni 1 na kama milioni 200 kuclear madeni yote waliokuwa FIFA kwa wachezaji wote na timu zote zilikuwa wanadaiana. Sijui Konkoni, Okra, Bechem United na issue zao nyingine wako free. Kwa hiyo tunaweza tukaanza kumuona Israel Mwenda, na ukizingatia dirisha linafungwa usiku wa kuamkia kesho, watakuwa wamekamilisha usajili wa wachezaji, huenda tutaanza kuwaona. Yeah.
Nikushukuru sana ABISSAI, umemaliza kila kitu.
Shukrani.
Asante sana.